Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana kwenye soko la muziki kiulimwengu, Selena Gomez amefanyiwa interview na Rolling Stone na amekava jarida hilo la mwezi Disemba kwa mwaka huu 2022, na ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimuziki na maisha yake binafsi, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kugusa wengi sana ni pale ambapo ameweka wazi vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua kwenye maisha yake binafsi, ikiwemo swala la tatizo la akili, lakini sio hivyo tu, kusumbuliwa na depression. Kwenye interview hii Selena Gomez ameweka wazi ya kuwa amewahi mpaka kufikiria kutaka kujiua, yani kwamba alihisi dunia itakuwa ni sehemu salama zaidi bila yeye kuwepo, yani kuondoa uhai wake, na kuwa swala la depression ni kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua kwa muda mrefu sana, na kuna kipindi amesema kwamba ilimfikia hatua ya kwamba akahitaji hata kutaka kuamka asubuhi na kujikuta akitaka tu kubaki peke yake, kujifungia chumbani. Ameweka wazi kuwa kwa sasa anapatiwa matibabu juu ya tatizo lake la akili, yani bipolar, na sio hivyo tu, dawa ambazo anazitumia kwa ajili ya tatizo lake la akili zimeweza kumfanya kushindwa kubeba ujauzito, yani kwamba kwa sasa hawezi hata kubeba ujauzito, licha kwamba amesema atakapohitaji kuwa na mtoto kuna njia zingine ambazo atazitumia ikiwemo kufanya adoption ama kutumia njia ya IVF. Hii ni story ambayo kwa sasa imeweza kuwagusa watu wengi sana kwamba kumbe msanii Selena Gomez anasumbuliwa na matatizo haya makubwa ambayo vijana wengi na lika zingine zote zimekuwa zikipitia, masuala ya bipolar pamoja na depression. Lakini hii la kusema kwamba matatizo haya yameweza kumpelekea yeye kushindwa kubeba ujauzito, watu wengi wameweza kuguswa, hasa baada ya taarifa hii kuwa reported kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari. Hii hapa ni SNS Media.